Hiyo ndio tunasema ya kwamba hii si ODM. Hii ni ODM ya utapeli ambao umeingia. Na mimi vile mimi naona hii utapeli na kiburi imeingia wakati tumeshikana mkono na Ruto. Hapo ndio utapeli wa kwanza umeingia. Hiyo ndio shida. Watu wana kiburi, kiburi na intolerance. Na tutawafukuza, tutafagia hawa wote waende nyumbani. Mwaka unakuja. Party leader wetu alikuja hapa Embu. Na sijui kama nyinyi mliona Bwana Wamuru, yeye ndio ODM chairman Embu County miaka mingi sana. In fact, kwa shuhudi ya ODM Mount Kenya, yeye ndio amekuwa amesimamia. Lakini huku mbele wanaweka sijui governor ambao amenyanyasa watu hapa. Yeye ndio anaaliki, yeye ndio anapeleka party leader wetu. Hapo ndio tunasema hii utapeli ambao umeingia ODM, enough is enough. Demokrasia ni ya wananchi. Na sijui kama hii handshake imeleta hii utapeli, kwa sababu utapeli wa kwanza kinchini hii yetu ni utapeli wa serikali ya Uhuru Ruto. Huyo na hawa ndio utapeli wa number 1. Na sijui kama hiyo utapeli umeingia ODM, unaharibu ODM. Mpaka tunaona wale ambao wamefinya sisi, wale ambao wame ensure nchi imezambaratika vile imezambaratika, nchi imeharibika kiuchumi, wao sasa ndio wanasema wanaunga hata party leader wangu mkono. Hiyo haiwezekani. ODM si project ya mtu, hatuwezi kubali hiyo. ODM ni project ya wananchi wa Kenya, na uongozi wa ODM ni wananchi wa Kenya. I want to say henceforth, hii handshake ni kama inakuja imeharibu hii chama, ni kama ina mlengo wa kuharibu siasa chetu cha ODM. And I want to say categorically hapa kiroho ya kwamba ODM ikiwa project ya mtu haiwezi kufaulu.
Na itakuwa vibaya kama tutapigania hiyo mabadiliko hiyo miaka yote, alafu hii madharau ndogo ndogo tunayoona iendelee. Juzi mliona mimi nikirushwa na security wa ODM, karibu nivunjike mguu, pande ya kupigania chama ya ODM hiyo miaka yote. Security wananirusha wakikaribisha mtapeli mwingine anaitwa Thitima. Kwao Thitima ako na maana kuliko Wamuru. Kwao Wambora ako na maana kuliko Wamuru. Hiyo utapeli tumesema lazima ishe, na chama ya ODM tutaiosha, tutaosha mpaka inyoroke. Chama si ya mtu, chama ni yetu zote, na tutapigania nafasi yetu kama Mlima Kenya mpaka wakati tutaingiza kichwa na tujisikie tuko kwa chama. Hiyo madharau ndogo ndogo kama Wamuru, kinara mzima, seneta mzima anayesimama Embu County anarushwa na security wa ODM, naye yule mwanaraia wa kawaida. Kwa hivyo hiyo utapeli hatutaki, and we are giving a notice. We are giving Junet Mohamed a notice to withdraw the nonsense he talked just the other day. Ajue hii chama si ya mama yake. Chama ya ODM si ya mama ya Junet. Chama ya ODM ni yetu zote. We need an apology from Junet Mohamed. Asikunje kutachufuria chama. Chama ya ODM iko na watu wa Embu, iko na wa Meru, iko na wa Central. Wakati tumepigana vita, sasa tuko karibu. Tunangojea kushikiwa mkia tu, ndio Junet anakuja kufuruga. Na hiyo ndio imekuwa kawaida ya hao watapeli wanazunguka Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo machache, singetaka kuongea mengi sababu siku ya leo sio yangu. Ningetaka kumkaribisha memba moja wa NEC.
Swali kwanza.
Swali unaweza uliza.
So unamaanisha kwamba kuna mgawanyiko ndani ya chama chenu cha ODM na kama wale ambao unawazungumzia wata shape up, nini kitaendelea pale?
Sijasema kuna mgawanyiko, chama cha ODM kiko ngangari.
Lazima utofautishe an individual na chama. Chama imesimama imara, lakini hao watapeli ndogo ndogo wanakuja na kiburi, hao ndio tunasema they have either to shape up or shape out.
Yes.
Yes. They either shape up or shape out.
I was the first person to demand party elections because of these funny characters and the likes of Junet Mohamed. Remember, barely a month ago, Junet Mohamed hired goons to throw stones at us and this candidate of ours, who is a legal candidate for the presidential ticket under the Orange Democratic Movement. He hired goons, they threw stones at us in Migori County, and I was the first person with the candidate to send him a message. Now it is very clear, and Kenyans can see the attitude, the insolence, the arrogance he's trying to practice. Let me tell you, Junet Mohamed, we demand your resignation because people like us work day and night to sell the agenda of the Orange Democratic Movement. If you've been paid to tarnish our political party, we'll unmask you. And my brother, it's either you shape up or you ship out. Don't think you have bigger balls than we. I, Steve Mbogo, have bigger balls than you. My Secretary General, I want to correct you also. You cannot talk of the Kenyan youth demanding end of curfew so that they can go and drink.
That's true.
You cannot demand that the youth are sending you to communicate to the president to call off the curfew because they want to piga sherehe. My brother, Kenyans are suffering. No one is happy. No one has money in his pockets. The economical factor is more important than the alcohol and the sherehe. If that is important for you, please keep it to yourself. I speak on the behalf of the Kenyan youth. And we are saying the problems we are going through are problems such as financial problems. Many youth today are going through mental pressure, mental instability, because no one is happy at their hearts. And that's why we are saying we, being part of the ODM, we've come up with a candidate who has a vision for this country. A vision that will bring the third liberation, which is the economic revolution of this country. Na hatuna mchezo. We are telling you, and keep this date, that at a time like this, when we'll be speaking, His Excellency Jimmy Wanjigi will be the President of the Republic of Kenya because he is God sent. Thank you.